Nimekuwa nikitesti hizi AirPods kwa muda mrefu sana, ikiwemo hizi nimezitumia almost mwaka mzima, lakini hizi hapa nimezitest for couple of the day. So intention yangu ya mimi kufanya hii review ni kuweza kukuonyesha kwamba hizi AirPods, kwa sababu zimetoka, kwa mfano hizi hapa zimetoka miaka 2 iliyopita na hizi tangu 2023. Intention ni kukuonyesha kwamba hizi AirPods kama zina worth katika mwaka 2026 au hazina worth, kwa sababu Apple pamoja na Sony wametoa AirPods pamoja na earbuds zao mpya, ikiwemo Sony WF-1000XM6 pamoja na AirPods Pro third generation. So kabla hujaanza kuweza kupata ile dive in deeper, sikiliza hii announcement ambayo ninakwambia. Nina announcement moja kwamba my cousin alikuwa anasema kwamba sitaweza kufikisha subscriber 100,000 huu mwaka, na wewe hapo ndio una uwezo wa kuthibitisha kwamba kuna uwezekano wa mimi kupata subscriber 100,000. Utakachokifanya ni ku subscribe, ku like pamoja na kushare. So let's go back to the video. Kwenye hizi AirPods ambazo nimezionyesha hapa, ikiwemo ni Sony WF-1000XM6 pamoja na AirPods Pro second generation, zina feature mbalimbali ambazo zipo. Kwanza, kwa muonekano wake zinaonekana hizi hapa ni nyepesi kidogo. Kwanza size yake ni ndogo ukilinganisha na Sony WF-1000XM4 ambazo zina shape kama ya harage, ni nyepesi ambayo ni 25 lighter than hizo XM4. Pia zinachajiwa na Type C, zinaweza kuwashwa hapa. Zipo katika rangi tatu ambayo ni silver, black pamoja na smoke pink. Hizo ni rangi zake ambazo zilizopo. Kitu kingine ambapo kipo ni zina tips ambazo ni za foam. So zile tips zinasaidia kwa ajili ya kuweza kucover hii ANC. Kitu kingine ambapo kipo ni kwenye AirPods Pro zinachajiwa na Type C, zina silicone tips ambazo zipo katika hizi AirPods na zipo katika size tofauti tofauti mpaka watu ambao wana masikio madogo. So unaweza ukaona pia shape zake zinavyo fit katika masikio. Kwa hiyo zina fit vizuri, kwa hiyo hazitoki kwenye masikio kirahisi, ambazo ni AirPods Pro second generation. Pia tukiangalia katika hizi Sony WF-1000XM5 nazo zina fit masikio vizuri. Nadhani unaweza ukaona kwamba nikishake hazichomoki kwa urahisi. So hizi AirPods zina feature mbalimbali ambazo tunaangalia katika ubora wake. Kila moja ina sehemu ambayo inafanya vizuri na kuna sehemu ambayo inazidiwa na mwenzake. So kwenye sauti, kwanza Sony inatumia LDAC ambayo inatumika katika Android vizuri, ambayo inaipita zaidi ya hizi za Apple ambazo ina sauti ya high resolution, high res. Pia na bezi zake ni nzito na zina texture kwamba unaweza ukasikia katika kila tone ambayo ina play katika muziki. Pia ina application ambayo unaweza ukafanya equalizer, unaweza uka set sauti jinsi unavyotaka wewe. Kwenye AirPods hii inatumia adaptive EQ ambayo inatumia chip ya H2 ambayo inarekebisha sauti kwa mara 48,000 kwa sekunde moja, ambayo sauti yake inakuwa nzuri na balance, lakini haina ile nguvu kama ya Sony ambayo ilivyo. Pia ina spatial audio ambayo ni sauti ambayo inasaidia kwa ajili ya ubora. Kama unaangalia Netflix au unasikiliza muziki ambayo ina Dolby Atmos, pia utapata hizo specs ambazo zipo katika hii. Kwenye noise cancellation, AirPods zote hizi, AirPods pamoja na hizi zina noise cancellation, lakini hizi zina noise cancellation yake ni kubwa ukilinganisha na hizi za Apple. Kwa sababu gani? Nimezitest hizi AirPods pamoja na hizi na nime notice kwamba noise cancellation ya hii almost inaipita hii karibu nusu yake, kwa sababu nikiwa nimekaa katika kelele, nimekaa katika mazingira ambayo sitaki kupata zile kelele, haswa haswa katika majengo ambao wanafanya ujenzi, unaweza ukapata kelele ya aina yoyote katika hizi, lakini nilikuwa nasikia slight vitu ambavyo vina happen. Nilikuwa nimetesti mara nyingi nikiweka sauti ya mziki nje, then nikawa naweka AirPods pamoja na hizi, lakini hizi zilikuwa zinaipita hii. Feature ambayo ina perform vizuri huku ni transparency. Transparency, nikivaa hizi AirPods sijisikii kama nimevaa AirPods kwa sababu ninasikia kila kitu ambacho kinasikika nje vizuri kabisa, clear, ukilinganisha na hizi. Hizi zina feature nyingine ambayo inaitwa adaptive, ambayo ni combination kati ya noise cancellation pamoja na transparency. Inavyofanya kazi ni kwa mfano nikiwa katika Kelele. Nikiwa katika kelele inakuwa ina adjust yenyewe automatic, inakuwa inaniongezea noise cancellation, lakini nikiwa katika sehemu ambayo ni tulivu kabisa inanipunguzia noise cancellation, inaniwekea transparency. Hiyo ni feature ambayo ipo katika hizi AirPods. Kitu kingine ambacho kipo kwenye hizi AirPods inaitwa conversation awareness. Inavyofanya kazi ni hivi, simple kabisa. Wakati nimeweka hizi AirPods ninakuwa na uwezo wa kuzungumza na mtu, lakini AirPods zenyewe automatic kwa sababu zinatumia H2 chip ambao much powerful. Mpaka sasa hivi naona wameitumia katika AirPods third generation. Kwa hiyo hii H2 chip itakachokifanya ina lower the voice of the music ambayo nakuwa nasikiliza. Kwa hiyo inanipunguzia sauti kabisa, nafanya conversation na mtu namsikia vizuri, then baada ya kumaliza conversation inaongeza yenyewe automatic. Feature nyingine ambayo ipo katika AirPods pamoja na hizi earbuds, kwenye AirPods kwenye ecosystem, tunafahamu Apple wako vizuri kwenye ecosystem in terms ya kushift katika device mbalimbali. Ukiangalia nikiwa natumia hizi AirPods ninakuwa na uwezo wa kushift katika device mbalimbali ambazo nazitumia ikiwemo kwenye kompyuta ambayo natumia MacBook. So kama nilikuwa nasikiliza mziki kwenye simu au nilikuwa nasikiliza any podcast kwenye simu, nikienda kwenye kompyuta afu nikawa ninafungua, let's say ninafungua YouTube, ninakuwa na uwezo wa kusikiliza huku na huku kuna pause. So hiyo ni advantage. Lakini Sony hawajatuacha pia mbali, wana multi point ambapo inavyokuwa inafanya una register hizi katika device mbalimbali, lakini unaweza kuwa unatumia katika device fulani, ukifika unakuwa una activate tu, unakuwa unaendelea kutumia katika yale zile device ambazo utakuwa unatumia. So both win, lakini kwenye seamless tunaweza kusema Apple wamewin sana katika seamless. Hata zikiwa zimesahau sehemu, unakuwa unaweza kutrack kutumia Find My Device ukilinganisha na hizi ambazo unaweza ukawa unaweza kuzitafuta. I don't think kama ni reliable ukilinganisha na hizi. So Apple wanakuwa wana win sana ukiangalia kwenye ecosystem ambayo wameifanya vizuri kabisa katika devices zao zote mbalimbali. So kwa shauri ni upi sasa kwa mtu ambaye anatumia Android, kwa sababu Android wanapenda much customization na vitu kama hivyo, so ataweza kaenda na hizi Sony WF-1000XM5 kwa gharama ambayo ni nafuu ukilinganisha na hizi XM6 ambazo ni more expensive ukilinganisha na hizi. Lakini pia kwa wale wa Apple wanaweza wakachukua hizi ambazo tunaweza kusema zina gharama yake pia imeshuka ukilinganisha na AirPods Pro third generation. So hakikisha umesubscribe, follow, share with other people. Catch you on the next one. Peace.